Yes, bwana, mambo vipi popote pale ulipo? Bila shaka ubuheri wa afya. Hatujaonana, sijazungumza nawe kwa siku mbili tatu hivi, na najua mlinimisi sana. Najua mlinimisi sana, nami pia nimewamisi kweli kweli, kwa sababu mara zote tumekuwa tuko hapa kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo. Friji Bovu hapa, David Pasco, na moja kwa moja nikujuze taarifa kadhaa, lakini endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele hapo juu ili uweze kupata notification ya video zetu tukizipeleka hewani, mambo yanakuwa mswano.
Leo tupo hapa timu yote ya PMBet kwa ajili yako tu. Unajisikiaje sasa? Uliamini kwamba ni kweli, na baada ya kufika hapa unaamini sasa zawadi ni ya kwako?
Furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuambiwa nimeshinda gari aina ya Jetour kutoka PMBet.
Una muda gani toka umeifahamu PMBet?
Miaka 4.
Ndani ya miaka 4 hiyo kuna zawadi kubwa nyingine umeshawahi kushinda mbali na ushindi huu mkubwa wa leo wa Jetour Dashing?
Ni fedha taslim shilingi milioni 1.
Na michezo gani sasa ya kasino ambayo umekuwa ukicheza mara kwa mara kupitia PMBet?
Mchezo wangu pendwa ni Aviator. Ndio mchezo wangu pendwa.
Unawaambiaje sasa ndugu na marafiki kule mtaani ambao walikuwa hawaamini kama inawezekana kupitia PMBet?
Wazidi kucheza, mchezo ni kweli. Ukicheza na wewe iko siku nafasi yako itafika, utashinda gari, utashinda fedha, kila zawadi zipo, ni kucheza zaidi.
Leo ilikuwa zamu ya Nelson kushinda Jetour kali, yani Jetour ina 0 kilomita, ila hata wewe unaweza kucheza michezo mingi zaidi ya kasino ukajishindia kupitia pmbet.co.tz. Hakikisha unabashiri michezo mingi zaidi kutoka kasino ujishindie zawadi nyingi nono zaidi. This is pmbet.co.tz.
Taarifa kubwa ni kwamba leo tumeshuhudia Azam FC wamepasuka goli 4-1 dhidi ya TRA. Stori kubwa ni Ramadhani Chobwedo kufunga, lakini Azam kusimamishwa pale, na sasa Simba akiwa na jinafasi katika nafasi ya pili, ambapo Azam ataenda kuhamishia hasira pengine dhidi ya Yanga Afrika, ambapo watakuwa na dabi yao ya Dar es Salaam. Mara baada ya leo kuzimwa na TRA pale Arusha, hasira zake atahamishia kwa Yanga Afrika na atampa Simba aweni sasa ya kuweza kutafuta nafasi ya ubingwa kwa msimu huu. Bana, hesabu zinaendelea kuwa kali sana. Sasa tukiachana mengine yote yanayoendelea, ligi ambayo itaendelea kesho na kesho kutwa, kwa maana kesho Yanga watacheza na Coastal Union Mangush Agosto Ndima, mechi kali sana. Najua itakuwa ni moja ya mechi bora sana. Na Coastal Union wanatamba kwamba wataibuka na ushindi, wanataka waweze kupata matokeo mazuri kesho KMC Mwenge Complex. Lakini pia Simba wao watakuwa na kibarua dhidi ya Tanzania Prisons KMC pia siku ya Jumapili. Kwa hiyo mechi zinafuatana hapo. Tunasubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea hapa na mambo yatakwenda vipi. Kwa hiyo muhimu ni wewe kuendelea kufuatilia kwa ukaribu channel hii ili tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Huko pia Simba akiwa amehama kutokea Meja Isamuhyo na sasa amerudi katika dimba la KMC kutokana na hali ya mvua ambayo zinaendelea na uwanja jinsi ambavyo kwa sasa unaharibiwa na mvua. Wachezaji pia wanakuwa hawako comfortable kucheza katika uwanja ule wa Meja General Isamuhyo. Bana, niachane na yote hayo. Mimi story yangu kubwa iliyoleta hapa, Simba wanajaribu kufanya usajili kwa sasa na kuna nyota ambao wanaendelea kuwatazama kwa sasa. Kuna wachezaji wa kimataifa kabla ya dirisha kubwa kufunguliwa, wao wamekwisha kamilisha usajili wao. Kesho utakuja na tetesi za nyota wa kimataifa ambao zimenifikia kwenye meza yangu na ni wachezaji wakubwa mno wenye majina kwelikweli. Naambiwa kolabo la Mohamed Dewji pamoja na mtaalam J Root. Bana we, jamaa wanataka kufanya kolabo la kutisha sana katika kukamilisha usajili ili wafanye vizuri kimataifa na warejee vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Hawataki lele mama tena, so wameamua kukubali kabisa kutia mzigo ili kuboresha maeneo nyeti na maeneo muhimu sana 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 sana. Sasa kuanzia kesho taanza kudondoshea jiwe moja baada ya nyingine, anatua nani na mpaka sasa hivi tetesi zikoje na mazungumzo yamefanyika vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ndio muda wewe kukaa karibu na hii channel kwa sababu ndio muda wetu sasa. Mawakala wanatutafuta, tunazungumza nao, tunajua vingi ambavyo vinaendelea. Lakini kwa sasa nikuambie tu sajili ambazo Simba zimekamilika. Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kufahamu. Bana, sajili ambazo Simba zimekamilika mpaka sasa kwa upande wa wachezaji wazawa, ninazo bwana taarifa hizo zikufikie popote pale ulipo, kama ndio kwanza kwa mara ya kwanza unanisikia hapa. Bana, Simba bana wamekamilisha sajili za wachezaji watatu ambao kinachosubiriwa ni mwishoni tu mwa msimu hapa dirisha lifunguliwe, wachezaji wa mwage wino tayari kwa ajili ya kuanza kutumika. Lakini tayari Wamekwisha pewa ile contract ya awali, kwa maana mkataba wa awali kabisa. Sasa ile inaitwa kishika uchumba. Sasa mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa ni Ramadhan Chobwedo ambaye ameendelea kuwaka sana, winga huyu kutokea TRA. Hiyo story yake imekwisha na wamempa mkataba mkubwa zaidi wa miaka 3, na kinachosubiriwa ni mwamba huyu kuvaa uzi nyekundu na nyeupe pale mtaa wa Msimbazi. Chobwedo ambaye bado anaendelea kuwashangaza watu, anafunga magoli, ana asisti, ana kasi, hajapungua chochote. Simba wanamhitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha katika maeneo muhimu kweli kweli msimu ujao. Wakati hadi Seura anafaa vizuri, Libas Gwe, Limpaz wote wanafaa vizuri. Nje pale una mtu kama Chobwedo ambaye hata akiingia anakuja kuonyesha uhai wake, lakini pia hata kama akianza kwenye first 11 bado atakuwa na moto ile ule. Kwa hiyo kuna mechi nyingi ambazo wachezaji wa Simba pengine watakuwa wanachoka kutokana na fatigue. Sasa unamtumia mtu kama Chobwedo kwa ajili ya hizo mechi, anakuja kufanya balaa zito sana. Kwa upande wa wachezaji wazawa nafikiri ni moja ya sajili bora sana kwa sababu amekuwa na hiyo consistency na amekuwa akihakikisha timu anayoichezea kwa sasa inapata matokeo. Huyo ni Ramadhan Chobwedo ambaye tayari amemalizana na Simba Sports Club, anasubiriwa msimu ujao kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Lakini ukiachana na Chobwedo, nyota mwingine ambaye mapema tulishazungumza hapa ni Kevin Nashon Naftal, kiungo mkabaji huyo ambaye ni namba 6 mzuri, lakini pia mwenye uwezo wa kucheza kama central midfielder kwa maana namba 8, pia ana uwezo wa kuzima vizuri. Kwa hiyo Kevin Nashon Naftali, mvunja kuni, mvunja gogo, mwamba kwelikweli wa kuingia uvunguni, naye amekwisha malizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari mkataba uko mezani na kila kitu kimekamilika. Mwamba amekwisha sign, kinachosubiriwa ni dirisha lifunguliwe, chuma kinaenda kuvaa nyekundu na nyeupe. Kevin Nashon bila shaka anafahamika kwa uwezo wake wa kukaba, kwa uwezo wake namna ambavyo anakuwa yuko very physique, very tough. Anafahamika kuwa very compact, kuachia nafasi ya kucheza, na yeye ni mvurugaji wa mipango. Kevin Nashon Naftal hawezi kubali dakika 90 ziishe bila kupata kadi ya njano, lakini kupata nyekundu inakuwa ni mtihani sana kwake, kwa sababu akishaonyeshwa kadi ya njano anarudi kwenye discipline yake. Yeye pamoja na Yusuf Kagoma ni tabia zao, yani na always viungo wa chini. Sishangai hata Khalid Aucho alivyokuwa Yanga Afrika alikuwa analambwa sana kadi ya njano. Mwangalie Damaro Kamara, kadi ya njano huwa zina hawezi wakosi kina mtu kama James Akaminko na wengine. Kwa hiyo bana mtaalam bana Kevin Nashon Naftal, hiyo ni mali ya Simba, mkataba wa miaka 3 pia. Msimu ujao tunaanza kumuona akitumika pale ndani ya Simba Sports Club. Hawa ni wachezaji wawili ambao tayari wamekwisha malizana na Simba, dirisha linasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Kwa sasa story kubwa ambayo inazungumzwa ni kuhusiana na beki wa kulia. Beki wa kulia ambaye anasubiriwa kwa hamu kwa sasa ni kutokea Azam FC ambaye ataenda kureplace nafasi ya Shomari, kwa maana Kapombe ataendelea kuwepo, lakini ataenda kujifunza pale namna ya kucheza, namna ya kumwaga majalo kwa Shomari Kapombe. Huyu ni kijana mdogo kabisa Mtanzania mzawa ambaye anaenda kutua ndani ya Msimbazi. Ni nani huyu? Hii ni nyota ambaye alipiga Ruvu Shooting ya Pwani kipindi kile Masau Kuliga Bwire, lakini baadaye umwamba bana alitimka pale Azam FC. Anaitwa Nathanael Chilambo. Chilambo ni bwana mdogo kabisa, kijana mdogo mwenye maarifa na uwezo mkubwa sana. Ana uwezo wa kucheza kama fullback ya kulia kwa ufasaha mkubwa sana au kwa ufanisi. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama fullback left, kwa maana kushoto na kulia kote anacheza. Na sometime unaweza ukamtumia kama winga. So huyo amewahi kutumika kama winga pia akiwa Ruvu Shooting. Kwa hiyo bwana Nathanael Chilambo naye ni mali ya Simba. Tayari Simba amekwisha malizana naye mkataba wa awali tayari miaka 3 naye wamemlima. So ukiniuliza mtu kama Nathanael Chilambo, je, anaenda kuongezea nini Simba pale? Mimi nitakwambia kwamba Simba wanachukua talanta, vipaji ambavyo wanaenda kuvitengeneza. Yaani tayari vimeshatengenezwa, lakini wanaenda kuviamini, kuvipa nafasi na vinatumika. Mtu kama Nickson Kibabage, si ndio? Umri hawapishani na Nathanael Chilambo. So naamini ni kwamba wanaenda kumpa nafasi ya kuonekana, kuendelea kufyonza ule uwezo wa Shomari Kapombe, kuendelea kujifunza kwa kaka yake Shomari Kapombe, role model wake, na mwisho wa siku akawa bora sana. Na mimi ukiniuliza kati ya Nathanael Chilambo na huyu mchezaji David Kameta Duchu, nani bora sana? Mimi nitakwambia Nathanael Chilambo amekuwa bora sana na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye kikosi cha Azam FC. Akipewa nafasi huwa hapwai na wala huwa harembi wala huwa hachekeshi. Amekuwa bora sana na uwezo wake mkubwa wa kushambulia, kupiga cross, kukati in, lakini pia ni mzuri sana kwenda kukaba, Ana cover distance kubwa uwanjani, work rate yake ni kubwa sana, ana determination, ana kila kitu, lakini pia kingine ambacho anacho ni ile skills, kwa maana anaweza akapita mabeki, akapita viungo wawili hata watatu, yani he can show something uwanjani. So nafikiri ni moja ya sajili ambazo ni za jicho, na faida ni kwamba kocha mwenyewe ameona kwamba huyu anawafaa, yani ameona kabisa huyu anaweza akawafaa na akawasaidia. Duchu amekuwa na mambo mengi na Duchu amekuwa bado ameshindwa kudeliver kama ambavyo Kapombe anafanya, na Duchu ameshindwa kuweza kumsaidia hata Kapombe kwa sababu Kapombe ametumika muda mrefu, lakini bado Duchu akipewa nafasi anashindwa kuonyesha, lakini pia hata nafasi anazopewa ni finyu kwa sababu anashindwa kumshawishi kocha katika eneo la mazoezi. So inawezekana Duchu akampisha Nathanael Chilambo. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wazawa, Simba kamilisha usajili wa wachezaji watatu, Ramadhan Chobwedo, Kevin Nashon Naftal pamoja na Nathanael Chilambo. Ni nyota huyu fullback ya kulia kutokea Azam FC mzawa, ambaye tunajua uwezo wake ni uwezo mkubwa, na faida ni kwamba watu walikuwa hawajui kwamba Steven Barker atakuja kufanya nini. Barker Steven anaamini sana vipaji na anaamini sana umri mdogo, na ndio maana unaona baadhi ya nyota wa Simba wengi wanapewa nafasi, wanaaminika, wameanza kuonyesha vitu na wanasubiriwa wengine kuendelea kukoka moto na kufanya balaa zito sana pale uwanjani. Sasa hawa ni wazawa. Kesho naanza kukupa listi ya wachezaji wa kimataifa wakubwa ambayo inatajiwa hapa, na mawakala wananipigia simu na wasiliana nao, wananiambia bana, Simba wamemuulizia fulani na Simba wanamtaka fulani, na tayari progress zinaendelea, kwamba maendeleo yanafikia wapi na mambo kama hayo. Kwa hiyo muhimu ni kuendelea kusubscribe, gusa alama kengele hapo ili tuweze kuondoka na kuendelea kupata vitu vizuri ambavyo hauwezi ukavipata popote pale. Asante, uwe na usiku usio na bugdha.
Leo tupo hapa timu yote ya PMBet kwa ajili yako tu. Unajisikiaje sasa? Uliamini kwamba ni kweli, na baada ya kufika hapa unaamini sasa zawadi ni ya kwako?
Furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuambiwa nimeshinda gari aina ya J2 kutoka PMBet.
Una muda gani toka umeifahamu PMBet?
Miaka 4.
Ndani ya miaka 4 hiyo kuna zawadi kubwa nyingine umeshawahi kushinda mbali na ushindi huu mkubwa wa leo wa J2 Dashing?
Ni fedha taslim shilingi milioni 1.
Na michezo gani sasa ya kasino ambayo umekuwa ukicheza mara kwa mara kupitia PMBet?
Mchezo wangu pendwa ni Aviator. Ndio mchezo wangu pendwa.
Unawaambiaje sasa ndugu na marafiki kule mtaani ambao walikuwa hawaamini kama inawezekana kupitia PMBet?
Wazidi kucheza, mchezo ni kweli. Ukicheza na wewe iko siku nafasi yako itafika, utashinda gari, utashinda fedha, kila zawadi zipo, ni kucheza zaidi.
Leo ilikuwa zamu ya Nelson kushinda Jetour kali, yani Jetour ina 0 kilomita, ila hata wewe unaweza kucheza michezo mingi zaidi ya kasino ukajishindia kupitia pmbet.co.tz. Hakikisha unabashiri michezo mingi zaidi kutoka kasino ujishindie zawadi nyingi nono zaidi. This is pmbet.co.tz.